Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa ya kufarakanisha, yani kwa wale watu wanaokusakama, wanakufanyia uchawi, wanakufanyia hasadi, wanakupiga vita, yani wameungana, wamekuwa kundi kubwa, alafu ni jeshi la mtu mmoja kutwa wao wanakupiga vita. Wewe unafanya hiki, wenyewe wanalogea pale. Wewe unafanya hiki, wenyewe wanasemea pale. Au kazini kwako, bosi huyu hawezi, huyu bosi hivi hivi na hivi, yani unasemwa tu, sawa eh? Ili mradi tu wewe ushindwe kuendelea katika mihangaiko yako ya kimaisha, sawa. Ili mradi wewe ushindwe kupiga hatua kwa kila unachokifanya. Na vile vile nakuletea dawa hii hii ya kumfarakanisha mpenzi wako aliyekuacha kidharau akaenda kuanzisha na mahusiano na mtu mwingine, na unataka kumgombanisha sasa, umrudishe katika mahaba yako, wasielewane, wachukiane kabisa, sawa, watengane kama ilivyotengana ardhi na mbingu, yaani watengane kama ilivyotengana mashariki na magharibi. Sasa ninakuletea dawa ya kukufanya upate amani na kufarakanisha vile vikundi, na wewe uwe na amani katika moyo. Ni dawa gani ninakuletea hapa? Ni kitu rahisi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Cha kwanza utachukua karatasi nyeupe kama hii hapa, utatafuta peni nyekundu. Kama watu wako ni kupiga vita, ni kikundi cha watu, wapo watu zaidi ya 50 au 100, chora alama ya star nyota, kisha utaweka vinyota nyota kila pembe, sawa eh? Utaandika majina ya wale watu ndani ya nyota. Kama ni 100, andika wote majina yao. Kama ufahamu majina ya wazazi wao, utaandika Hawa, jina la mamake mzazi. Kama ulifahamu utaandika Hawa. Unafahamu jina la mamake mzazi, utaandika na jina la mamake mzazi, sawa eh? Hata huyo mpenzi wako alikuacha kidharau akaenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, na wewe unahitaji umfarakanishe, sawa eh? Arudi katika mapenzi yako. Au wewe mwana baba unahitaji umfarakanishe mkeo na mwanaume wa nje ili abaki na wewe tu. Au wewe mwanamama unahitaji kumfarakanisha mumeo na mwanamke wa nje anayekunyima amani, abaki na wewe tu, sawa eh? Utaandika jina la yule mwanamke wa nje, utaandika na jina la mamake mzazi. Kama ulifahamu utaandika Hawa, na kama wote wafahamu, unaamini tu kwamba mtu wako ana mtu nje, unahitaji kumfarakanisha, utaweka tu ile alama star nyota na zile nyota nyota nyingi, sawa. Kisha utaweka saini ya Hatima Suleiman. Utaandika hizi karatasi 7, sawa. Ukishakuwa umeandika karatasi 7, utatafuta nazi. Umeona nazi kama hii hapa. Hii nazi ina matundu matatu, utatoboa tundu moja kama mimi nilivyotoboa hapa. Ukishakuwa umetoboa tundu moja, utachukua kila karatasi moja utaingiza ndani ya nazi, sawa eh? Utatia nia kwamba fulani bini fulani au nyinyi fulani bini fulani, leo hii ninawafunga hapa katika hii nazi. Nikishakuwa nimewafunga, basi mtakuwa katika himaya yangu mimi, nitawafanya ninachokitaka mimi kwa muda wowote. Na wafunga kuanzia leo, mwache kunifuatilia, kufuatilia mambo yangu, kila kitu. Unadumbukiza ile karatasi au unakufunga fulani bini fulani ambaye unatembea na mpenzi wangu, unaingiza ile karatasi vizuri. Ukishakuwa umemaliza sasa kuingiza zile karatasi, kila karatasi moja utaingiza kwenye nazi moja moja, zitatimia nazi 7, sawa eh? Kisha utachukua chumvi ya mawe, sawa, utadumbukiza katika kila nazi moja baada ya moja. Kisha utachukua hii dawa inaitwa mzima. Hii mzima inaenda kuzimisha kila aina ya shari. Unatia katika nazi moja baada ya moja. Utachukua hii dawa inaitwa mtwaligana. Huu ni mti wenye miujiza mingi sana na ushawaua waganga wengi, na waganga wanauogopa kabisa kuchimba dawa huu mti, sawa eh? Na huu mti ambao ukienda kuona mbele ya macho yako tu hivi, ukiuona unataka kuchukua dawa unaweza ukapotea na ukakurarua mwili mzima, ukakuchana ukafa hapo hapo. Kwa hiyo hii ni dawa hatari sana, unaweza ukaifanyia katika tiba, katika jambo lolote. Mtwaligana unachota kidogo unaweka katika kila nazi. Baada hapo utachukua hii dawa inaitwa mpapa. Hii mpapa inasababisha kazi yako ifanyike kwa haraka. Hii ina nguvu zaidi ya mpapatiko, sawa eh? Unaweka, sawa, na ina nguvu zaidi ya mwenda. Unaweka kila nazi yako moja, unaweka katika nazi zote 7.
Kisha utatafuta mshumaa mweusi, sawa eh? Utaziba tundu moja baada ya moja katika zile nazi zako saba, sawa eh? Kisha utaenda utaangalia katika saa zuri la kufarakanisha kutokana na siku ambayo muda mzuri wa kufarakanisha. Kama we hujui, utanipigia simu nitakuelekeza masaa ya kufarakanisha kutokana na siku ambayo unataka kuifanya dawa yako, sawa eh? Utaenda njia panda saba, nazi ziko saba. Kwa kila njia panda moja utaenda utasema hivi: nyinyi fulani bini fulani, leo nawatenganisha kama ilivyotengana mashariki na magharibi, sawa. Leo nawatenganisha kama ilivyotengana ardhi na mbingu. Leo nawatenganisha na mchukiane kama wanavyochukiana paka na mbwa, sawa eh? Msifikiriane wala msizikane ikiwezekana, na vile vile yani msiwe pamoja kabisa, sawa eh? Au na kufunga mume wangu na kufarakanisha au mke wangu, uchukiane na fulani bini fulani, umwone mbwa, umwone kama lipaka tu, yani hata ukiwa naye karibu yako yani uone kama unakutana na kinyesi hivi, umsikia na harufu mbaya, yani usimuone ana harufu nzuri, sawa eh? Kisha na kufarakanisha kwenye siku ya Jumatatu, utaipiga hii nazi njia panda pale, sawa eh? Kisha utaenda njia panda nyingine, utanuia hayo hayo maneno, utapasua nazi nyingine, utaenda kunuia hivyo hivyo, utapasua njia panda nyingine, utatafuta njia panda nyingine mpaka njia panda saba. Kila nazi moja unapasua kwenye njia panda moja moja. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako. Hakika hao watu watachukiana sana, hawatakuwa na maelewano tena, utakuwa umemaliza kutengeneza dawa yako. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama jumlisha 255 784 120 592 au alama jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.